Ni vyema utambue ya kwamba maisha ni kitabu ambacho kina kurasa nyingi sana, lakini wengi wetu wameishi kurasa chache na wakashindwa kuendelea mbele, na yote ni kwa sababu katika kurasa ambazo wamezifungua maishani mwao zilikuwa sio kurasa njema. Wengine ni kurasa ambazo zimevunja mioyo yao, wengine zimewakatisha tamaa, wengine hawaoni kama lipo tumaini la kuendelea mbele, pasipo kujua maisha ni kitabu kizima ambacho kimebeba page nyingi ndani yake, kimebeba kurasa na kuhakikishia tu ndani ya hizo kurasa kuna mema, lakini ndani ya hizo kurasa kuna mabaya pia. So ni wachache sana waliofanikiwa kuziishi kurasa zote na hizo zilizobeba mema na mabaya, na wakaweza kustahimili na kuvumilia mpaka mwisho, kiasi kwamba mwisho wa siku wakaifikia peji ambayo imebeba yale mahitaji ya moyo wao au yale waliokuwa wakiyatarajia ambayo ni mema mazuri yanayofurahisha na kupendeza machoni pao, lakini pia machoni kwa watu wengine. Lakini wengi wao wameishia katikati. Mwingine alikuwa tu ni peji ya pili ya maisha yake, lakini kwa sababu anavyopiga hatua kuendelea kusoma peji ile katika maisha yake, akajikuta amekata tamaa, amekaa chini, amejivunjika moyo, hana tena tumaini la kwenda mbele, na mwisho wake akaishia hapo, pasipo kujua. Pengine angetia tu juhudi, angevumilia, angejitia moyo na kujivika nguvu, angefungua peji nyingine. Hiyo peji nyingine ilikuwa inabeba mema juu ya maisha yake, ilikuwa imebeba faraja, imebeba baraka, imebeba majibu, imebeba milango aliyokuwa akisubiria, akitarajia kwamba ifunguke ili kusudi maisha yake yabadilike. Lakini kwa sababu alikata tamaa, ameshindwa kufika kwenye hiyo peji ya maisha. So napenda nikutie moyo wewe ambaye upo katika peji ambayo imekuvunja moyo, imekukatisha tamaa, upo katika nafasi ambayo hauoni tena kama ipo nuru maishani mwako. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, haijalishi upo kwenye peji iliyojawa na giza kiasi gani, asubuhi inakuja. Ipo peji iliyobeba asubuhi yako na asubuhi yako inakuja. Cha msingi usikate tamaa, endelea kusonga mbele ukijitia nguvu, ukijivika nguvu, ukijitia moyo na ukitambua kabisa bado kitabu kinachohusiana na maisha yangu hakiishi hapa. Mimi nataka nikwambie, hapo unapopitia sio mwisho. Hicho unachopitia sio mwisho. Haijalishi ni kwenye huduma, haijalishi ni kwenye ndoa, haijalishi ni malezi watoto wako wanakusumbua, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni chochote. Mimi nataka nikwambie ni peji. Upo tu kwenye mistari ya peji hiyo. Ukimaliza kuisoma, ukastahimili, ukajipa moyo, usikate tamaa, ukaendelea kujishikilia kwa moyo wa ushujaa, mimi nataka nikuhakikishie peji iliyobeba nuru inakuja, and it's very soon. So mimi nikutie moyo, usikate tamaa, songa mbele, endelea kuwa imara, usichoke, usichoke kabisa. Bado kuna peji nyingi ambazo zimebeba baraka kwa ajili yako. Lipo tumaini, haijalishi peji hiyo inakatisha matumaini kabisa, inavunja moyo kabisa. Iko peji ambayo itakukusanya na kukuimarisha, utakuwa kitu bora tena. Mimi nakupenda na nakuombea uwe na uhakika kwamba katika hilo pia utapita na utavuka salama. Shalom, Apostle Amani na kusalimu katika jina la Bwana.